Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tundu Antipas Lissu ametangaza nia ya kugombea urais mwaka 2020. Ni wazi kwamba kama chama chake kitampitisha, basi atapambana na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Jana tu chama mapema hiyo jana chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia kwa katibu wake John Mnyika kilitangaza nafasi za wagombea urais ndani ya chama kuwa wazi, na sasa Lissu amezungumza. Katika mahojiano, Lissu anasema atagombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2020. Amesema ataandika barua ya kuomba ridhaa ya chama chake kugombea kiti cha urais kwenye uchaguzi huo, na kwamba wakiona inafaa na kumpitisha yupo tayari kupeperusha bendera ya CHADEMA. Si mara ya kwanza kwa Lissu kutangaza nia ya kugombea urais kupitia CHADEMA endapo chama chake kitampitisha, licha ya kuwa nje ya nchi wa pale Ubelgiji kwa matibabu. Mara kadhaa amekuwa akihojiwa na vyombo vya nje ya Tanzania na kueleza kwamba atagombea endapo atapewa hiyo nafasi. Sasa Lissu anasema kwamba atakuwa na mpango wa kugombea urais ndani ya chama hicho. Nilikuwa nasubiri baraza la chama, nitaandika barua ya kuomba ridhaa ya chama changu nigombee urais, Lissu anafunguka. Mbunge huyo wa zamani wa Singida Mashariki, Lissu anasema kwa vile hizi baraka zimekwisha kutolewa na kwa vile nimekuwa najitaja, basi nitafanya kitu ambacho nimekuwa nikisemekana. Lissu ambaye amewahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS amesema nitamwandikia barua rasmi katibu mkuu wa chama ili kutoa tangazo rasmi kwake, na vile nitazungumza na umma wa Tanzania na wengine wanaonitakia mema baada ya kuwa nimetangaza nia rasmi na kwa uchache masuala muhimu ninayoyaona katika uchaguzi huu kwenda mbele, anasema Lissu. Katika kusisitiza hilo, Lissu amesema nafikiri nitafanya hivyo ndani ya muda huu ambao umetolewa na chama wa kufanya hivyo, na kwa vyovyote vile sintawachelewesha. Akijibu swali aliloulizwa anarejea lini nchini, Lissu amesema swala la kurejea nchini linashughulikiwa na wakati mwafaka utakapofika wananchi watapata taarifa. Amesema sheria za Tanzania hazijazungumzia mtu akiwa nje ya nchi kwa kipindi fulani hataweza kugombea, hivyo hana wasiwasi na hilo. Kama nitakuwa mgombea urais kwa niaba ya chama, lazima nitakuja Tanzania, anasema Lissu. Lissu amekuwa nje ya Tanzania tangu tarehe 7 Septemba 2017 aliposafirishwa kwenda hospitali ya Nairobi, Kenya kwa matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi 30 nje ya makazi yake Area D jijini Dodoma. Mwanasiasa huyo alifikwa na mkasa huo akitoka kuhudhuria vikao vya bunge vilivyokuwa vinaendelea jijini Dodoma. Alipata matibabu Nairobi hadi tarehe 6 Januari 2018 alipohamishiwa Ubelgiji aliko mpaka hivi sasa akiendelea na shughuli zake. Hata hivyo, Lissu amekwisha kusema amepona na anachosubiri ni kuhakikishiwa mazingira salama ya maisha yake ili yasije kujitokeza kama yaliyomkuta awali. Sasa jana akizungumza, katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Mnyika alitangaza kufunguliwa kwa milango kwa wanachama wa chama hicho wanaotaka kuwania urais kuandika barua kwa katibu mkuu. Mnyika alisema milango hiyo imefunguliwa kuanzia jana hadi tarehe 15 Juni 2020, kisha baada ya hapo watakaokuwa wamejitokeza watapelekwa kamati kuu ya chama kwa hatua zaidi.
Taarifa kwa nafasi ya urais. Taarifa za kusudio la kugombea nafasi hiyo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na zitajadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa hatua zinazofuata. Sasa kwa mamlaka niliyopewa na kanuni hii na baada ya maamuzi ya vikao vya chama, naomba kutangaza sasa tarehe za mwanzo wa zoezi hili na mwisho wa zoezi hili la kutangaza nia ya kusudio la kugombea. Milango hii imefunguliwa kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo, na mwisho wa kufunguliwa kwa mlango huu Wa kutia nia ya kusudio la kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tarehe 15 mwezi Juni. Kwa kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni ni ruksa kwa yoyote mwenye dhamira, mwenye nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHADEMA kuweza kutia nia ya urais kwa utaratibu kwa tarehe hizo ambazo nimezieleza, kuanzia leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni. Sasa kama mmekisikiliza vizuri, na naamini mmekisikiliza vizuri kifungu hiki. Kifungu hiki kinaeleza kwamba baada ya taarifa za watiania kujadiliwa na kamati kuu zitatolewa uamuzi kwa hatua nyingine zinazofuata. Ni vyema tu mkafahamu kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kanuni za chama na taratibu nyingine za chama, zoezi la kutia nia ya urais ni mchakato wa ndani wa chama ambao sasa utafuatiwa na hatua nyingine ambazo zenyewe hatutazitangaza katika hatua ya sasa mpaka taratibu za hii hatua nyingine zikikamilika. Taratibu nyingine zitakazofuata baadaye tutawaita katika wakati mwafaka kutangaza ratiba ya uchaguzi yenye kuhusisha tarehe ya uchukuaji fomu, tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu, taratibu za wagombea wenye dhamira ya kugombea urais, kutafuta wadhamini, taratibu zinazohusiana na vikao vya uteuzi na mchakato mzima wa uteuzi ambao unaanzia kwenye kamati kuu ya chama ambayo imepewa mamlaka ya kikatiba ya kutafiti kuhusiana na jina la mgombea urais. Mchakato unakwenda mpaka kwenye baraza kuu la chama na hatimaye mkutano mkuu wa chama. Sasa ratiba nzima ya michakato hii yote tutaieleza kwenu katika hatua ya baadaye. Katika hatua hii tumefungua mlango wa kwanza kabisa kwenye mchakato wa urais, nao ni mlango wa kutia nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHADEMA, na narudia kusisitiza tarehe kwanza, milango hiyo imefunguliwa kuanzia leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni. Nilisema tumefungua milango miwili. Uamuzi wetu wa kufungua mlango huu wa watiania wa urais haujafunga mlango wa majadiliano na vyama vingine vyenye dhamira ya dhati ya kweli ya kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Tutakuwa tukiwaeleza kwa kadiri ya mazungumzo na vyama ambavyo tunaona kwa dhati kabisa vina dhamira ya kuiondoa CCM madarakani, tumefikia katika hatua gani ya majadiliano. Lakini katika hatua sasa tumefungua milango ya majadiliano. Nimewaita leo kuwaeleza haya tu kwa ufupi, kwa mkazo, lakini nakaribisha maswali mbalimbali ambayo yataulizwa kuhusiana na haya niliyoyazungumza, ili kama nilivyoeleza, kwa kadiri ya tunavyoweza kuchukua tahadhari juu ya janga la corona, mkutano huu utakuwa mfupi ili na nyinyi muweze kuendelea na majukumu mengine. Asante. Ushirikiano kuelekea Oktoba, tunalenga kushirikiana na vyama vipi, vingapi, muda umebaki mfupi. Swali ambalo linashabiana na Bakari kuhusiana na vyama makini, mnaviangalia kwa sifa zipi na hakuna dalili. Nimesema kwamba leo tumefungua milango ya majadiliano ya ushirikiano. Kwa tumefungua milango ya ushirikiano. Kwa sababu tumefungua milango leo, nisingetarajia niulizwe nimefungua milango tayari na vyama gani. Ila mimi nimekushajibu tumefungua milango kwa vyama vya namna gani. Sio gani kwa majina, ila vyama vya namna gani. Vyama vyenye dhamira ya kweli ya kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Na nikizungumza kuhusu dhamira ya kuiondoa CCM madarakani, dhamira hii inahusu ngazi zote, kuanzia udiwani, uwakilishi, ubunge, urais wa Zanzibar, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuiondoa CCM madarakani katika ngazi zote.
Make your day right. Gilly Bonny Online.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.